Kuna stori nyingi sana mtaani, kuna watu wengi sana mtaani, jamii imezungukwa na watu wengi ambao daima kila mtu anakuwa na stori zake, kila mtu anakuwa ana tabia yake ambapo alipotokea. Leo hii mimi nipo kwa watu ambao daima huwa tunawaona siku zote, wapo katika jamii yetu, lakini kuna baadhi ya watu wanashindwa kuwaelewa. Mimi nimeamua kuwaelewa na kuwafuata ili mradi tuweze kupiga stori mbili tatu kuhusiana na wao. Hawa ni vijana ambao wanapatikana maeneo ya Riverside hapa. Ukija katika Kijazi Exchange hapa utawakuta wapo maeneo haya siku zote, utawakuta hapa, na mara nyingine utawakuta wamelala kando kando ya daraja hili. Unajiuliza wakina nani hawa? Sasa mimi nitakujuza kupitia wao wenyewe, nitapiga story mbili tatu kuhusiana na wao na maisha yao kiujumla wanaendeshaje. Mimi naitwa Ramadhan Jande, karibu sana. Kwanza maisha ambayo unaishi hapa maeneo ya Riverside, wewe unaonaje?
Mimi naona ni maisha ambayo napitia mambo mengi,
Mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo unakumbana nayo katika maisha ni kama nini?
mfano kukimbizwa na mapolisi.
Kukimbizwa na polisi bila sababu yoyote.
Hapana, unakuta hata mfano ile hapa tunapokaa kuna so tunaokaa so sisi tu, kuna mateja mfano kwa wanaokaa huko chini, wanaweza hata wakafanya matatizo akapola hata wakampola msista hata hela, kesi ikaja ile si ndo tuliofanya hicho kitendo, tunaanza kukimbizwa sisi.
Kwa hiyo mnapewa, yani mnapewa mashtaka ambayo nyinyi wenyewe hamuyajui. Na mara ngapi wewe ishakutokea katika maisha yako ile imekaa tu hivi mara yeye pila hilo,
Mara kibao tu.
na ushai kwenda hata jela,
Hapana, tushapekwa tu kituoni, kituo cha Ambulati pale.
lakini ikaja mkaonekana mna makosa mkatoka?
Makosa ionekana makosa tuliokamata nayo kweli sio si sio panyarodi.
Kwa hiyo mara nyingi waga wanahisi nyinyi Panya Road.
Chia.
Na wewe kwa upande wako unazungumziaje hili swala la Panya Road? Kwa sababu unajua kila mtu waga akimuona tu mtu labda yupo tu hivi anazunguka zunguka anaweza kahisi Panya Road.
Mi kwa sababu panyarodi nazungumza sawa, panyarodi nazungumza mfano hata viongozi wetu wakubwa wakubwa waweze kutusaidia tuweze kuishi kwa amani, mfano hata tupeke vituoni.
Ishawahi kutokea labda mtu akaja akawa anataka kuwapeleka kituoni nini kwa ajili ya muweze kupata mambo maisha mengine yakaendelea?
Kuna kipindi Mama Dorothy Gwajima ndo alikuja juzi juzi hapo, ile amewachukua watoto ndo kawasafisha wengine, wengine ndo tumebaki tuko hapa hivi kitaani.
Mimi nataka kujua kwanza wewe mpaka unafika hapa Riverside nini, alafu inakuwa uelewi mazingira ya kuishi, ulianzia wapi, ulitokea wapi yani mpaka unakuja hapa?
Mimi maisha mpaka kuja kufika hapa nimetokea mkoa wa Mwanza.
Ilikuwaje yani mpaka kutoka Mwanza ukija hapa nini, washua nini, wazazi wapo?
Mwanza mimi nimetoka ile wazazi wangu ile mimi naona mazingira ninayoishi kama hivi maskani, mimi nilikuwa nasoma lakini mimi mwenyewe nikaona ile sielewi kwenye mambo ya kusoma soma, nikamwambia mshua mimi ile mimi mambo ya kusoma soma siwezi. Ndo mshua ile akaniletea vurugu. Ndo na mimi maskani ile nikaona ile maskani imeisha, ngoja nikatafute maisha yangu.
Umefika hapa nini, ushai kujaribu labda kutafuta michongo nini kwa ajili ya kufanya michongo mingine?
Nifika hapa, kazi ya kwanza niliyoanza kufanya hapa nianza kuuza mayai. Mayai. Nikaanza kuuza mayai, bosi mwenyewe ndo ile miarusho. Nikafanya miezi mitatu bosi akanipa hela mwezi mmoja. Kaona bosi ile mwenyewe miarusho, nikaondoka zangu ndo nikaja nikatokea kwenye mazingira kama haya.
Hawa washikaji ambao unaishi nao wewe ulikutana nao vipi?
Ndo mazingira ndio kutana nao make ile nilitoka na mshikaji wangu mmoja Mwanza, alinidanganya. Ananiambia tuishie Dar es Salaam ndo kuna maisha mazuri, huku Mwanza hamna maisha. Ndo na mimi nikatimba huku hivi Dar es Salaam.
Kwa hiyo alipovuka hapa na yeye anaanza maisha yake mengine. Wewe ukasema bwana tuchangane, kila mtu kwa maisha yake. Wewe hadi sasa hizi unajua upo chimbo gani?
Nasikiaga huko Kariakoo huko.
Yupo Kariakoo, unakuja kumtafuta.
Sijai kumtafuta.
Sasa hebu tuzungumzie changamoto ambazo zingine sasa, ukiachana ile kukimbizwa na polisi nini ambazo tunakutana nazo katika mazingira hayo, kwa sababu kuna siku unaweza ukaingia barabarani alafu usitoke na kitu peupe kabisa.
Kuna siku zingine ile unaweza ukaingia lodi la makopo, siku nyingine unakuta makopo mengine menyewe lodi madogo. Haufikishi hata hela ya msosi, ile unanuna tu maskani, unalala bila, unalala njaa.
Hapo mnaishi wengi, wana hivyo hawezi kutoa. Wana hawezi kutoa, yani wewe mwanangu leo umeenda umepiga mikono meupe, vipi njoo mwanangu tupige pamoja.
Sasa ni kulingana na mazingira yake, ukuta hata na yeye ile ndio ile na kasani kamoja. Sasa sahani yenyewe ya buku huwezi ukala naye.
Twende katika changamoto nyingine, labda siku umekosa nini na mapolisi, kuna changamoto nyingine ambayo labda mnaweza kukutana nayo tena?
Changamoto nyingine tunalala chini, tunapigwa na baridi.
Na hapa mnalalaga wapi?
Na pale katika
Pale katikati ya barabara pale. Sasa mnalala usiku mzima kweli mapila hatokei kweli?
Pia anatokea, lakini ndio hivyo mazee yetu aishasema Mawazadoli si Gwajima. Shaambiwa wapunguze hata kutukamata ile kidogo watoto.
Kwa hiyo Doris Gwajima walau kidogo kaita unafuu. Kuna kipindi fulani hivi cha Makonda kama walikuwepo, sijui ulikuwepo katika kipindi kile. Kuwepo, ilikuwaga watu wanaondolewa kabisa, yani vijana walikuwa wameondolewa kabisa, yani ilikuwa yani unajua hata fulani vurugu mechi. Kumbuka?
Hicho kipindi mimi bado nilikuwa nasoma.
Kwa bado unasoma, bado hujaingia Dar. Bwana. Hebu nipe historia ambayo wewe katika maisha yako huwezi kusahau, yani tukio ambalo huwezi kusahau katika maisha yako, yani hapa, yani tangu umekuja, yani huwezi kusahau hilo tukio hilo.
Tukio ambalo siwezi nikasahau ni tukio ambalo mimi ishanitokea kipindi ndo nakuja huku Dar es Salaam. Tulikuwa nakuja mimi na rafiki yangu. Sasa ndo ile tulikuwa nakuja tuko chini ya gari, chini ya mabasi ya, ndo tukakamatwa huko Nzega. Tulivyokamatwa sasa tulivyokamatwa akatushusha akatuambia aje tunawapeleka kituo cha polisi.
Ngoja kwanza kabla hujaendelea, yani mlikuwa mmeingia chini ya uvungu wa gari basi yani ndio mnasafiri hivyo
Fili
yani hata kuogopa ni ile kwamba mainjini nini hamna.
amna.
Bwana, ikawaje tena?
Sasa ndo tumekamatwa, wakatupeleka kwa matrafiki. Matrafiki wale wakatusaidia, lakini wakatupandisha kakosta kadogo. Au kosta kadogo ndo katushusha humo mambugani. Ndo tukaanza kutembea kwa miguu. Tumetembea, tumetembea, tumetembea siku nzima kabisa. Ndo tumepata hela, tumemomba mfaza, kuna mfaza tumemuomba hela. Akatugea 10,000, tuko watu watatu.
Watatu 10,000.
Ndo tukaambiwa kupanda gari mpaka Igunga sio 1000 moja, ndo tukapanda tukabakiza 7,000. 7,000 hiyo ndo tukapanda mpaka gari mpaka Singida, wakatusaidia. Singida pale ndo tumekaa kaa tukazamia tena gari.
Na hapo yani maisha yani Singida mnazunguka tu yani. Mlizunguka kama siku ngapi?
Siku moja na nusu.
Siku moja na nusu. Na hapo mna buku 7 tu mfukoni. Kula vipi?
Kwa hata hatuna hela wala nini, nakunywa tu maji.
Maisha ya South ya. Baada hapo
Hapo ndo ile tumezamia ile gari hatukamatwa tena. Ndo tukatoboa mpaka Dar.
mliingia tena chini uvunguni kwenye hiyo gari.
Gari nyingine.
Hivi huwa mnafanyaje yani mpaka wanashindwa kuwagundua kwamba bwana kuna watu? Huwaga mnawahi kabla au mna yani kabla hao hawajaamka mnakuwa mnajua sehemu sasa hivi nikikaa hapa mimi sizuliki.
Kabla.
Tuendelee. Kwa hiyo mkafika mpaka Dar sasa. Baada ya kufika Dar sasa ndo ukasema sasa naenda kwa yule mshikaji wako ambaye alikuwa anauza mayai, akupe biashara mayai.
Hamna, baada ya kufika Dar. Ndo nilipofika Dar ndo nikakaa, nikaanza kukaa kwanza lile rodi la kule kule Mbezi.
La Mbezi kule juu kule.
Sasa huko Mbezi ndo nimekaa.
Kasikiaga sasa ndo msela wangu tuliokuwa nao watatu. Kaniambia huku na penyewe kuna lodi, akanileta mpaka huku. Huku na penyewe nimekaa kaa sana ile
Sasa hizo kama hapa una muda gani hadi sasa?
na mwaka na miaka 2.
Hapa. Na hapa wageni wakifika sasa wanasema ah, huyu mgeni huwa inakuwaje yani?
Hapa
Lazima ajiunge au?
hamna wageni, mfano wamekuja, kama mgeni ni mdogo mdogo anaweza akabebwa akapelekwa kwenye kituo hata cha serikali akaendelea kuishi.
Mnawapeleka nyinyi wenyewe au wanakuja watu wanawachukua?
Anakuja maticha.
Maticha. Niambie mtu labda akisema bwana, mimi nimewaona vijana nataka niwasaidie, aidha kuwapa mtaji wa biashara au niwatafutie kazi nini, nyinyi wenyewe mnasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi kuhusiana na mtaji, mimi naweza nikakubali nikaendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo unapenda bado kufanya kazi? Mfano kazi gani mtu akwambia bwana, wewe sema nimeenda kufanya, nataka nikupe mtaji saizi, una biashara gani ambayo unaweza kuanzisha?
Biashara zata nikaanzisha kuuza miwa,
Miwa hii washikaji wanatembea.
kuuza mayai.
Mayai. Kwa nini unataja biashara ndogo? Utamani hata siku moja kuuza labda kiduka hivi?
Natamani, lakini ile ndo bado uwezo wangu bado wa chini.
Uwezo bado wa chini. Kwa hiyo ukishapata vitu kama hivyo una uwezo wa kuendeleza maisha mengine. Na sasa tunasema hapo hapo umepewa tu mtaji wa biashara. Je, kuhusu kuishi na kwaje?
Kuhusu
Kuishi sasa maeneo ya kuishi.
vyumba vipo, naweza nikatafuta hata chumba ile nikapanga.
Wewe unatamani siku moja utoke katika maisha haya, uingie katika maisha mengine ya kuchimba. Bana, mimi nashukuru sana Peter. Unaitwa Peter eh? Mimi nashukuru sana Peter. Nadhani wadau wataona hii, alafu sisi tutawapa mrejesho utavyokuwa au vipi?
Asante.
Asante sana.